Hapa duniani watamwambia la tuudhihi, usimudhi huyo wewe. Wanagombana naye, yeye mwenyewe mwanamke duniani hana habari, lakini hurul ain wanagombana naye, wanamwambia la tuudhihi, usimuudhi huyo mja wa Mwenyezi Mungu, qatalakillahu. Tena wanawapiza, wanamwambia akulaani Mwenyezi Mungu wewe. Neno hili qatalakillahu, tamko la qatalaki, tamko hili kwa hakika jumlatu duaiya, ni sentensi hii hutumika katika mambo ya kuomba, maombi kwa Mwenyezi Mungu naomba. Walmuradu, na madhumuni yake maombi haya, mina almufaala, ni katika mambo ya kiutendaji. Dua yani kama kwamba ni utendaji. Fihi aslu alamal, ndani yake mna asili ya kiutendo, yani matendo. Na madhumuni yake hapa, waubira biha, ikapewa ibara hapa ya kwamba iwe ni laana, lilmubalaghati, kwa ajili ya kuonyesha kufikiria kwake mbele mno ile laana yenyewe. Wa annaha, na kwamba wanawake hawa peponi au mwanamke duniani, lamma faalat dhalika, alipolifanya hilo la kumuudhi mwanamme ambaye ni mumewe, ina maana wataarradhat liuqubati llahi, akajitokeza katika mateso ya Mwenyezi Mungu. Maana yake sarat kalmuqatalati lahu, amekuwa pale kama ni mwenye kumpiga vita Mwenyezi Mungu, na vita vile haviwezi mwanamke anapomudhi mumewe mwanamke, kama kwamba amegombana na Mwenyezi Mungu ugomvi mkubwa. Wale hurul aini wanamwambia mwanamke yule, qatalakillahu, akuangamize huyo mgomvi wako unagombana naye, atakushinda manake. Kama kwamba wanamwapiza, wanamwombea dua, anaogombana naye mwanamke yule ni Mwenyezi Mungu, hana habari mwenyewe maskini, anamjibu atakavyo, anamwambia atakavyo, anamdharau sana, anamtukana. Basi kumbe mahurul ain anamwambia wewe usimudhi huyo, qatalakillahu, akuangamize Mwenyezi Mungu mwanamke wewe. Na baada ya kumwambia hivyo qatalakillahu, wazidi kusema fa innama huwa indaka dakhilun, hakika yeye kwako wewe ni mgeni, mpita njia tu. Yushiku, anakurubia hivi sasa mtu huyo ambaye ni mgeni mpita njia, anakurubia an yufariqak, kutengana na wewe. Ilaina, kuja zake kwetu sisi tunamsubiri, tumpokee kwa heshima zote, taadhima zote, tumheshimu, tumtii, tumuonyeshe vipi faida ya mke, nani anakuwa mke kwa mume huyo. Basi wewe mpita njia huyo kwako ni mpita njia tu, wewe unamuudhi huyo, usimuudhi huyo akuangamize Mwenyezi Mungu wewe. Huyu kwako wewe ni dakhilun. Dakhilu kwa maana kaingia mara moja tu, ni mgeni mpita njia. Na yushiku, anakurubia hivi sasa, an yufarikaki, kutengana na wewe. Wapi anakwenda akikuacha wewe? Ilaina, anakuja kwetu sisi tukae naye milele. Wewe umpitiwa na mpita njia tu, lakini kwetu sisi anakuja milele. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, ameisimulia Imamu Tirmidhi, waqala hadithun hasanun, na akasema hadithi ni nzuri. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunapata faida gani katika hadithi hii nambari 7 ambayo ndani yake mna maapizo ya hurul aini, kuwaapiza wanawake wa kidunia wanapomkera mume wao au wanapowakera waume zao? Faida gani tunaipata kutoka kwa Mtume katika hadithi hii? Tunapata faida mbili. Faida ya kwanza, tahdhiru lmar'ati min idhai zawjiha bighairi haqqin. Mtume anazidi kutahadharisha. Kutahadharishwa nani? Almar'a, mwanamke atahadharishwa min idhai zawjiha, katika jambo la kumudhi mumewe, bighairi haqqin, bila ya haki ya kumudhi. Akilifanya hilo kwa hakika hana habari, kumbe kuna maapizo ya wanawake wa kipeponi waitwao hurul aini, wanaapiza mpaka kumuomba Mwenyezi Mungu, qatalakillahu, yani anamwambia akuangamize Mwenyezi Mungu wewe.
Huna muudhi huyo, unakijua cheo chake huyo, ndo mtu akuudhiwa na wewe huyo. Basi wewe kwako ni mgeni huyo, anapita njia tu hivi, anakurubia kuja kwetu sisi tukae naye milele, atengane na wewe. Faida ya kwanza ni tahadhari kwa mwanamke kumudhi mumewe, na faida ya pili, ala zaujaini, hapa vile vile panaonyeshwa na Mtume ni wajibu juu ya wenye ndoa wawili, mke na mume, an yuhsina kullu minhuma, atende wema kila mmoja katika wawili wale, ishrat al-akhar, namna ya kukaa na mwenziwe. Ajitahidi kila mmoja awe anamshinda yule mwenziwe katika wema kukaa naye, mpaka ifike wakati mmoja anaona tabu kumkosa mwenziwe hata dakika 5, kwamba hako pamoja muda wote, anataka naye pamoja. Manake ule wema umefikia wakati hakuna hata wakati mmoja anatamani kwamba aondoke naye, amuondokee mbele yake. Kwa hivyo ni kila mmoja katika wanandoa wawili wale anawajibika kutunza uzuri wa kukaa na mwenziwe bil ma'ruf, kwa wema. Na wakifanya hivyo ndo lile lengo kwenye aya ya Qur'ani Surati Rum litapatikana hapo. Lengo gani? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, lengo lenyewe litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Halipatikani lile mpaka kila mmoja awe na uzuri wa kushindana na mwenziwe katika kuishi naye kwa wema. Hapo ndiyo nyumba ya Waislamu wawili, hata kama hawana lolote katika mambo ya kidunia, hawana mali, lakini kwa kule kupendana kwao kulivyo, basi wanaweza kujihisi kwamba wao ndo watu wenye raha zaidi kuliko watu wote duniani. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwao. Na si kutulia tu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu atajalia miongoni mwenu kuwe na mapenzi na kuhurumiana. Likipatikana hilo, basi hao ndo watu wenye raha zaidi duniani. Ad-dunya kulluha mata'un, dunia yote ni starehe. Wa khairu mataiha, na bora ya starehe zake duniani almar'atu saliha, ni mke aliye mwema kwa upande wa mwanamume, na vile vile kwa upande wa mwanamke ina maana ni mume aliye mwema. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya 7 katika hadithi 8 za mlango huu. Tunaimaliza hadithi ya 8 nayo, wa an Usamata ibn Zaid radhiyallahu anhuma. Hadithi ya 8 ni kutokana na Sayyidina Usama ibn Zaid, Mwenyezi Mungu awe radhi nao yeye na baba yake pamoja. Anin nabii Usama kapokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, Mtume kasema, ma taraktu ba'di, mimi sikuacha baada yangu nikiondoka duniani, fitnatan, mtihani. Fitnatan bimaana ibtilaun wa ikhtibaru, mtihani, majaribio na mambo ya balaa. Sikuacha mtihani mkubwa zaidi baada ya kuondoka mimi duniani. Mtume anasema hivyo, ma taraktu ba'di, sikuacha baada yangu mimi fitnatan, fitna kubwa zaidi, ambayo hiya adarru ala rijali, fitna yenye kudhuri zaidi kwa wanaume. Sikuiwacha minan nisai, kuliko mtihani wa wanawake. Huo utawadhuru sana wanaume, mtihani huo. Wengi wengi wanaume watafeli na wataanguka na mwisho wataingia motoni kwa sababu ya mtihani wa wanawake. Mtihani huo utawaandama kwa kila pembe, yani wale waliokuwa wanawake mtihani wao utakuwa ni wale wanawake, watawatosa, watawatia motoni. Kitendo kile kile ambacho wakifanya wenzi wao wanapata thawabu, wao wakifanya wanaangamia dhambi, na kuna hatari ya kupata maradhi na kila aina balaa. Mtihani mkubwa amewacha. Na hata wale waliofunga ndoa vile vile basi hawakusalimika, wako katika mtihani vile vile, kwa tabia alizoumbwa nazo yule mwanamke, ana kazi kubwa kumstahimilia kwa hakika. Hadithi za nyuma, kwenye mlango wa nyuma tumeona wasia wa Mtume kuhusiana na hawa wanawake hawa, istausu bin nisai khaira fa innahunna khuliqna min dhila'in wa inna a'waja shay'in min adh-dhila'i a'lahu fa in aradta au fa in dhahabta tuqimuha Au tuqimuhu kasartahu wa kasruhu at-talaqi. Tumeona hadithi za nyuma vile vile. Mtume anasema sikuacha mimi mtihani wenye kuwadhuru sana wanawake kuliko wenye kuwadhuru sana wanaume kuliko wanawake. Muttafaqun alaihi, hadithi mawafikiwa Bukhari na Muslim. Ina faida moja vile vile kubwa hadithi hii, ambayo faida yenyewe anna al-iftitana bin-nisa, ya kwamba kufitinika kwa wanawake ashaddu, ni kukubwa zaidi, minhu bighairihinna, katika jambo hilo kuliko mambo mengine. Mtihani wa kufitinika mtu kwa wanawake imekuwa ni mkubwa zaidi kuliko mali, kuliko watoto, kuliko vitu vyote ambavyo ni mtihani. Wanawake ni mkubwa zaidi, ambao huu umekuwa ni adharu ala rijal, wenye kudhuru zaidi kwa wanaume. Wa fitnatuhum, na mtihani wao khatarun, ni mkubwa mno, ala arrajuli, juu ya mwanamme, idh, kwa sababu kathiran ma yahmiluhu almailu ilaihinna, ni mara nyingi unampelekea mwanamme kumili zaidi kwa wanawake. Hata Mwenyezi Mungu kuna wakati anayekwa nyuma na mwanamke anayekwa mbele, atakavyo bibie ndio hivyo hivyo, kwa sababu nafsi ya mwanamme kaichukua mwanamke. Sahaba mmoja akamwendea Mtume wa Mungu anamwambia, na kushtakia ya Rasulullah, mke wangu mimi haurejeshi nyuma mkono unaomgusa, inanitia uchungu sana mimi. Tabia zake, manake yule mwanamke anasema sana na wanaume anacheka nao sana. Ta yule mwanamume kastahimili mpaka akashtaki kwa Mtume. Mtume alimwambia, mwache mwanamke kama huyo kwa usalama wako. Yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, nikimwacha atachukua roho yangu ende nayo. Basi Mtume akamwambia, kama uko hivyo itabidi starehe naye mwanamke huyo, huku unajua kwamba haurejeshi mkono unaomgusa. Lakini kauli ya Mtume ya mwanzo ilikuwa mwache, akufai, atakuua, atakukosesha raha hata kufanya kazi, hapakaliki kazini. Mara kwa mara unawaaga watu, bwana nishike kidogo hapa, una nyumbani, kwa sababu humwamini tena, haurejeshi mkono ambao unamgusa, hapakaliki pale kazini, na unaharibu mambo ya watu chungu nzima, unaharibu, unatia damage kwa sababu ya mwanamke. Sahaba anamwambia Mtume, kama nitampa talaka, ujue roho yangu anaichukua yeye, atapita kiranda nayo, mimi nitakuwa na bufuru la skeleton, mwili mtupu au na roho, roho anayo yeye. Na hii ndiyo hali ilivyo kwa viumbe hawa, wanaume wana mtihani mkubwa kwa wanawake. Lakini akipatikana mwanamume akawa kamili kwa Mwenyezi Mungu zaidi, amemili kwenye dini zaidi, na amefanya uchaguzi wake wa kina kabla ya kuoa, amejaribu kuweka dini zaidi mbele na akamchagua yule mwenye dini zaidi mbele, lakini hakusahau na tabia pamoja. Akichagua dini peke yake, tabia hakuitizama, atajuta baadaye, kwa sababu kama hakuna khuluq na dini vile vile haipo, itakuwa dini ya uongo. Mpaka vikae pamoja vitu viwili kwa amri ya Mtume, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, atapokujieni yule ambaye mtamridhia dini yake na tabia zake, huyo ndiyo kwa amri ya Mtume, fazawijuhu, muozesheni. Kwa hivyo mwanamme kama atataka usalama wake aende kwa Mwenyezi Mungu zaidi, fadhfar bidhati din, mpe kipaumbele, umchague yule mwenye dini zaidi. Kwa tabia za mwanamke, ukimpata mwenye dini basi oho, umeweka ua la johari ndani ya nyumba kwa hakika. Na mwanamke mmoja huyo anakuwa kama ni umma, taifa zima unalo wewe nyumbani, una msaada mkubwa yani. Mtume katika dua zake zote ambazo akiomba hakusahau dua hii, as'aluka lisanan dhakira, na kuomba Mwenyezi Mungu unipe ulimi kukutaja wewe kila mara, wa qalban shakiran, na unipe moyo ambao unashukuru neema zako Mwenyezi Mungu, wa badanan ala albalai sabira, na unipe kiwiliwili ambacho juu ya misiba misukosuko kinaweza kustahamili kiwiliwili, na unipe vile vile zaujatan salihatan, mke aliyemwema, Tuinuni, ambaye ananisaidia mimi fi amri dini wa duniaya, katika jambo la dini yangu na dunia yangu pamoja. Mwanamume yoyote akitaka mke asiombe ya Rabbi nipe mke tu, sheti aseme zaujatan salihatan, mke aliye mwema ambaye atakuja kumsaidia fi amri dinihi wa duniyahu. Na mwanamke pia kama atafika pahala kachoka taabani, anaomba Mwenyezi Mungu amletee riziki ya mume, asiombe mume yoyote tu, sheti atie zaujan salihan, nipe mume aliye mwema ambaye yuinuni, atansaidia mimi fi amri dini wa duniaya, katika jambo la dini yangu na dunia yangu. Asiombe tu nitaka mume tu, baadaye itakuwa ndiyo moto wake wa jahannam huo, baadaye itakuwa ndiyo shakawa yake hiyo, baadaye itakuwa ndiyo kukosa raha mpaka ya chakula. Si yeye peke yake, mpaka na kizazi atachokizaa kitakuwa vile katika mashaka vile vile, na sosi yake, chimbuko lake, na yule mume mbaya au yule mke mbaya. Kwa hivyo mara nyingi inapelekea wanaume kumili zaidi kwa wanawake, ila mukhalafati shar'i, mpaka wanakwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu, walwuqui fil maasiya, na hatimaye wanatumbukia kwenye maasia, na sababu na chanzo anakuwa ni yule mwanamke. Mapenzi yake yamekuwa makubwa zaidi kwa mwanamke kiasi ambacho dini yake sasa inaharibika, uadilifu anakuwa hakuna tena, anakuwa tena kapotea kila pahala kwa sababu ya mwanamke. Wa atahalik, na kumpelekea yeye kuangamia ala dunia, katika dunia. Qala taala, Mwenyezi Mungu anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai. Katika vitu vyote Mwenyezi Mungu alivyotaja pale, anasema imepambwa kwa ajili ya watu. Zuyina linnasi hubbu shahawati, imepambwa kwa ajili ya watu kupenda vya kutamanisha. Na katika vya kutamanisha Mwenyezi Mungu anakianza cha mwanzo kabisa, hubbu shahawati minan nisai, kisha ndo akaendelea tena walbanina walqanatira almuqantara min aldhahabi walfidda walkhayli almusawama walan'am walharthi. Baadaye kataja orodha ya vitu, lakini kamwanza mwanzo mwanamke. Na kwenye Qur'ani hukuti kitu kwa mwanzo ila inakuwa ligharadhin ma, kwa lengo maalum, yani yeye ndio mwenye mtihani mkubwa zaidi kuliko vyote vingine vile. Hii ni hadithi ya 8 katika mlango wa haqu zauji ala almar'a, wenye hadithi 8. Tumemaliza hapa huu, alhamdulillah, tumemaliza kutekeleza maombi na matakwa ya Waislamu wenzetu walioko nje ya nchi na ndani ya nchi kwa kuwapatia darsa maalum za haki za mke na haki za mume kwa mujibu wa kanda za video. Wao walipata, lakini kwa audio. Wakaleta maombi kwamba wanaomba watu wapate kitu kuangalia. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu tumeweza kutekeleza hilo. Kwa hivyo sasa kidogo tutaacha mihadhara hii, tutarejea sasa kwenye kitabu kama tulivyoahidiana cha Bulughul Marami. Sasa kuanzia sasa insha Allah, siku za Alhamisi tukiwa darasani hapa itakuwa ni siku ya kitabu Bulughul Marami. Kitabu hichi tulikisoma siku za nyuma sana, ambacho hatukuwahi kukimaliza, tuliacha katikati kwa sababu mbalimbali ambazo hazikuzuilika, lakini tutakianza upya. Na kwa sababu nakianza upya kwa sababu nimepata kitabu kizuri zaidi cha kufanyia sherhi Bulughul Marami, nacho ni Tawdhih al-Ahkami, kizuri mno kwa wale ambao wanatarajiwa baadaye kusomesha wenzi wao. Darasa hizo kwa hakika zitawasaidia sana, kwa sababu Tawdhih al-Ahkami amekuja na mambo mengi kayatoa ndani yake katika hadithi moja baada ya moja, mpaka ma yu'khadhu min alhadithi, kama huyu anavyokwenda mwenye Nuzhatul Muttaqina, yani afada alhadithi, na kule vile vile unapata hadithi hii inakupeleka wapi na ina faida gani, kuanzia lughatul hadith na mpaka mambo mbalimbali, halafu inakupeleka hadithi moja itakuwa ukiijua unaijua vizuri sana, ukizungumza pahala unaijua mpaka hitilafu zilizotokezea za madhehebu na maimamu ndani yake zimetiwa vile vile, huyu kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi, na kategemea dalili gani. Na pamoja na hiyo tawdhih hakami, pamoja na hiyo nayo pia sharh ya Bulugh Marami ambayo kaifanya Albani vile vile.
Albani alipoona Bulughul Marami ni kitabu ambacho chenye faida kubwa, akaona pia asiache vile vile kutia juhudi yake mle, akaziingia hadithi zote zile na kutoa vile vile faida yake. Kwa pamoja nitakuwa nikichukua mle ili kwa faida ya wanafunzi ambao wengi wao ni wasomeshaji baadaye. Kama atahangaika mtu apate Tawdhih al-Ahkami anunue, ni ghali, juzuu 6, si pesa kidogo, pesa nyingi kwa mtu hali ya chini, pesa nyingi sana. Lakini katika ilmu hakuna pesa nyingi kupoteza katika ilmu. Utasahau yote hayo ya pesa nyingi kwa faida ambayo utaipata ndani yake. Atakayebahatika kupata kitabu aje nacho kitabu, awe anaona akifika nyumbani anatalii na wenziwe. Kwa hivyo sasa siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya kitabu Bulughul Marami. Siku ya Jumatano kama ya leo ni siku ya Riyadhu Salihina. Turejee sasa kwenye Riyadhu Salihina katika pale pahala tulipopaacha kabla ya kusita Riyadhu Salihina. Tutapaendea pahala pale, tuungane, tunakwenda Jumatano Riyadhu Salihina, Alhamis Bulughul Marami, na Ijumaa siku tutakayokuwa hapa itakuwa ni siku ya kitabu Fiqh Sunna kama kawaida, na tuko katika mlango wa zaka. Kwa hivyo kuanzia kesho Alhamisi tunaanza kesho kuendelea na kitabu Bulughul Marami insha Allah taala. Watakaokosa ile tawdhiha kami wachukue Bulughul Marami yoyote waliokuwa nayo. Zote Bulughul Marami ni nzuri za kisasa ziliyopo, zina sherehe nyingi. Hichi kitabu hichi kwa hakika duniani kina nafasi kubwa kimepewa Bulughul Marami, kwa sababu Ibn Hajari amekusanya hadithi katika milango yote kwa juhudi kubwa na akazichuja vizuri mpaka kuzitajia masnadi yake na udhaifu wake na kikitu chake. Mpaka nilipobahatika kwenda Madina katika mikutano ya jamaa Ansari Sunna kabla ya kufa Bin Bazi, tukabahatika sisi kwenda kuonana naye nyumbani kwake. Tukamkuta Bin Bazi taabani, lakini akili yake inafanya kazi mpaka dakika za mwisho kuondoka duniani. Hakupotea akili kabisa. Alipoteza macho akawa haoni kabisa, masikio yake akawa yako mbali sana, mpaka umsemeshe kwa tabu ndo akusikie. Simu ya mkono haimtoki yeye, kazi yake kujibu masala saa 24 madam nyumacho. Nyinyi mnazungumza naye hapa, basi mara simu ishapigwa, anajibu swala la kidini. Yeye alikuwa ni mufti al-am pale katika maeneo ya Haramaini, Makkah al-Mukarrama. Basi siku moja akasema, nina wasia wangu kwa jamaa Ansari Sunna wote, haya nipokeleeni sasa, wala msipate tabu kutaka mtu lazima awe mufti awe nani. Anatuambia vitabu vya kuwasomesha watu duniani, anasema Allah Allah na Bulughul Marami, muisomeshe Bulughul Marami kwa jina nataja, somesheni Riyadhu Salihina. Anasema vitabu hivi kwa hakika utaweza kuupeleka Uislamu mbele na kuusaidia kiasi kikubwa. Kamateni sana Bulughul Marami. Anasema kitabu hichi kikubwa sana hichi. Ukiangalia Bulughul Marami sherehe mbalimbali zilizofanywa, basi utaona kila mmoja kajitahidi kwenye kitabu kile, baada ya kuonekana kwamba ni kizuri mno. Kwa hivyo kuanzia kesho siku ya Alhamisi, kila Alhamisi tutakuwa na kitabu Bulughul Marami insha Allah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟
يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة